Niongoze, niongoze Bwana, niongoze Mwokozi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye uliyafunga makanwa ya simba wakati Danieli alipotupiwa katika nyumba ya ufugaji wa simba, Mungu wa Israeli, wale simba hawakumkula Danieli, wale simba hawakumgusa Danieli. Na ndivyo na wafunga makanwa adui wa mwanamke huyu, adui wa afya yake, adui wa ndoa yake, adui wa biashara yake. Na wafunga makanwa simba, wachawi, waganga wa kienyeji, magonjwa, hasara na kila aina ya uovu, adui wa mwanaume huyu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ee Mungu wa Israeli, ukasikika ukiongea na kila mtu katika ulimwengu wa roho na katika mwili wa nyama. Sauti yako ikafanyike radi masikio mwa kila mtu anayesikia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sauti yako ikafanyike radi na ngurumo, ikafanyike moto, Baba yangu na Mungu wangu, ikafanyike nyundo inayokwenda kuvunja miamba, miamba ya kipepo, miamba ya majini, miamba ya mizimu, miamba ya uganga, miamba ya uchawi, miamba ya kila nguvu za giza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Ongeza amen yenye nguvu, sema amina. Asante kwa sababu ulikuwa unaniombea nami nimerudi salama kutoka mahali nilikuwa nahubiri pale Uyole. Sema amina. Tulimuona Mungu, watu waliokoka, watu walipona, na watu wa ule mji wamewasalimia sana. Sema amina. Haleluya. Naomba sasa unisikilize kwa sababu nilikuwa nimekumisi kwa wiki zima. Naomba unisikilize, kuna mambo ambayo Mungu ameniambia niongee na wewe. Hebu sema sababu ya kuabudu. Sema sababu ya kuabudu. Iko sababu inayotufanya tuwe tunakusanyika, tuwe tunasali. Iko sababu, na hii sababu nataka kuisema jioni ya leo. Sema amina. Sema tena amina. Iko sababu, hatusali sali tu. Hatuji kwa sababu watu wanakusanyikaga Jumapili makanisani. Hapana, tunakuja kwa sababu kuna sababu. Kuna sababu. Haleluya. Sikiliza Isaya 1 mstari wa kwanza. Kama umefika mchungaji, nisomee mara moja. Isaya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Haya ni maono ya Isaya
Haya yalikuwa ni mambo aliyoyaona Isaya mtoto wa Amozi,
mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda
aliyokuwa ameyaona katika habari ya Yuda na Yerusalemu katika siku za mfalme Uzia, mfalme Yotamu, mfalme Ahazi na mfalme Hezekia.
na Yerusalemu siku za Uzia na Yotamu na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda.
Haya mambo yalitokea katika kipindi cha nyakati za wafalme wanne, kama ambavyo sisi kila rais anatawala miaka mitano mitano. Sasa kipindi hicho miaka mitano ama miaka ya mfalme wa kwanza kulikuwa kunatokea mauzauza haya hapa. Sikiliza vizuri.
Sikieni enyi mbingu,
Sikieni enyi mbingu, tega sikio ewe nchi, kwa maana Mungu ameongea.
tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Nimewalisha watoto wangu na kuwalea, nao wameniasi.
Ng'ombe amjua bwana
Sikiliza vizuri. Nimewalisha watoto wangu, tena nimewalea mimi mwenyewe, nao wamefanya nini? Wameniasi. Sikiliza, anaendelea Mungu kusema, ng'ombe anamjua Bwana alafu
wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake,
na punda anakijua kibanda cha mfugaji wake, lakini Israeli hajui, watu wangu wala hawafikirii.
bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Sababu ya kusali kwetu ni nini? Sikiliza. Isaya akaona maono haya katika siku za wafalme wanne, katika siku za mfalme Uzia, za mfalme Ahazi, za mfalme Yotam, za mfalme Hezekia, kwamba taifa la Israeli wamekuwa wakiishi wanyama Wanyama, wanadamu sio wanadamu. Maana Mungu akasema punda wanakijua kibanda cha bwana wao, lakini hata ng'ombe wanamjua mfugaji wao aliyewafuga, wanamjua. Punda wanakijua kibanda cha kwenda kwenye nyumba mahali pa kuingia wanapoenda kulala, wakitoka kuchungwa, wanakijua kibanda cha kuingia. Lakini watu wangu hawanijui. Mungu anasema watu wangu hawanijui. Tena kibaya zaidi, hawafikirii kuhusu mimi Mungu, hawafikirii. Sema mimi. Sasa kama watu wamefika mahali hawafikirii hata kuhusu Mungu wao mwenyewe, unafikiri ni jambo gumu kuto kumfikiria G7 kwamba aliwahi kufanya nini kwenye maisha yangu? Nikawa nafikiria wakati maneno haya Mungu ananipa. Sema amina. Sema tena amina. Kuna mambo ambayo Mungu anayashangaa, anayashangaa kwa wanadamu, lakini sisi wenyewe tunashindwa kushangaana, kwa sababu Mungu anasema ng'ombe anamjua bwana wake. Mungu yule mfugaji wa ng'ombe, ng'ombe anamjua aliyemfuga ng'ombe. Ng'ombe haendi kwa kila mtu, haitiki kwa kila mtu. Akasema hata punda wanakijua kibanda cha mfugaji wake, wanaingia kwenye kile kibanda. Sema amina. Lakini anashangaa, watu wangu Israeli hawanijui, hawanijui tena hawafikirii, hawafikirii. Sema amina. Sema tena amina. Usishangae siku moja binti wa mama huyu akaja akasahau yote haya, kwamba watoto wake wawili wamepatikana kwa miujiza, si ndio? Watoto wake wote wawili wamezaliwa hapa kwa miujiza, kwa maombi, bila shida. Usishangae siku akamwona mamake ni kama anapoteza muda, mamake ni kama amepitwa na wakati. Usishangae, usishangae. Sisi tuna sababu za kuabudu. Kamwoni, sijui kama naongea na watu. Sisi tunamjua Mungu wetu, sisi tunamjua Israeli, sisi tunamjua Yesu Kristo, tunaijua na sauti yake. Sema amina. Na akituita tunaisikia, tunaitendea kazi. Sema amina. Tunaijua sauti yake. Sema tena amina. Ukikuta mtu anakushambulia, ujue ana mizimu, ana majini anayoitegemea, ndio maana anakushambulia wewe, ana sababu za kukushambulia. Lakini mtu ambaye analitegemea jina la Yesu Kristo atakutia moyo, atasema jipe moyo, kazi yako ni njema, wokovu wako una faida, tumeona ukibadilika. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye yuko kinyume na Mungu hawezi kukusifia, hawezi kukutia moyo, lazima kushambulie. Sema tena amina. Mwanamke kahaba, malaya, akikuona wewe umeolewa atakushangaa, inakuwaje wewe umeolewa na shepu yako na uzuri wako? Kwa nini? Nasema muda wa kuolewa bado. Anaona kujiuza, kufanya umalaya ndo dini, ndo maisha ya kisasa. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa kuna wakati mtu anaweza kukuona wewe ni mshamba, lakini kwa nafasi ulionayo lazima na wewe umuone yeye ndo mshamba na wewe ndo mwelewa. Sema amina. Tunayo sababu ya kusali, maana Mungu wetu anasikia, anaona, anatujibu. Kwa hiyo mtu asiyesali na sisi tunamuona amepitwa na wakati. Sema amina. Haleluya. Sababu ya kusali. Nikizungumza sababu ya kusali, unaweza usinielewe sana sana. Soma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 15. Sababu ya kuabudu kwetu. Tuna sababu ya kusali, tuna sababu ya kuabudu, tuna sababu ya kuacha shughuli zetu, tuna sababu ya kukusanyika nyumbani mwa Bwana, tuna sababu. Baadaye kidogo
Alikwenda mpaka mji mmoja
alikwenda kidogo mpaka mji mmoja Yesu Kristo unaoitwa Naini,
uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana
na wanafunzi wake wakafuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji,
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
hapo palikuwa na maiti nje, ni mwana pekee wa mamaye,
Ni mtoto pekee wa mama ambaye ni mjane,
na watu wa mji ni wengi walikuwa pamoja naye.
na watu wa mjini wengi waliungana naye.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Yesu alipomuona tu, yani Yesu alikuwa anatoka huko zake, anaingia mji mmoja unaitwa Naini, anafika getini tu anakutana na mama mmoja, ni mjane, amefiwa. Alikuwa na katoto kamoja alikoachwa na mume wake, anataka kalee kakue.
Hapo hapo wachawi, waganga, mizimu, majini wakakachukua. Yesu akamwonea huruma. Haijalishi amekufa kwa halali ama amekufa kwa bahati mbaya, akamwonea huruma. Kuna sababu ya kusali kwetu. Sema tena mimi. Hata kama uliumwa ugonjwa ambao hawaponagi kwa bahati mbaya, kwa makusudi, lakini Yesu ukikaa karibu naye, ukikutana naye, ukiwa naye, Yesu lazima kuhurumie. Lazima kuhurumie. Sema mimi. Malizia hapa, nasemaje?
Akamwambia, usilie.
Akamwambia usilie.
Akakaribia akaligusa.
Yesu akakaribia lile jeneza akaligusa.
Waliokuwa wakilichukua
Waliokuwa wakalichukua wakasimama.
wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Akasema, wewe maiti, na kuamuru inuka.
Yule maiti akainuka
Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kuongea.
akaketi, akaanza kusema. Akampa mama
Yesu akamchukua yule kijana akampa mama Soma mstari wa chini yake.
yake.
Alipompa mama yake kikatokea nini?
Hofu ikawashika wote,
Hofu ikawashika watu wote waliokuwa wanampeleka yule maiti kumzika.
wakamtukuza Mungu,
Wote wakamtukuza Mungu, wakaanza kusema nabii mkuu ametokea katika mji wetu.
wakasema, nabii mkuu ametokea wetu.
Sema amina.
Amina, amina.
Sema tena amina. Sikiliza, maombolezo yakageuka sifa, maombolezo yakageuka furaha, maombolezo, huzuni na uchungu vikageuka hadithi, ukawa ni wimbo wa kuhadisiana. Wakaanza kuhadisiana. Sema amina. Kila mtu anahadisia kilichotokea. Waliokuwa wanasubiri maziko yakiisha waanze kula kande, wakashangaa watu wanakuja wanaimba Hosana mbarikiwa, Hosana mbarikiwa. Wakashangaa, hawa ni wale tunaowasubiria ama wako wengine? Wakashangaa. Na mama mfiwa naye anaimba, ametoa kanga zile na vitenge walivyomfunga, anamshangilia Bwana, anaingia nyumbani kwake. Wakajiuliza wazee wa mji, kulikoni? Wakasema mtoto wetu aliyekuwa amekufa anaishi tena. Wakashangaa, marehemu anakuja anashangilia, naye anaimba. Nataka nikwambie, tuna sababu ya kusali, tuna sababu ya kuabudu. Ukiona tunaimba tuna sababu, ukiona tunacheza tuna sababu, ukiona tunafunga tuna sababu, ukiona tunakusanyika tuna sababu. Hatukusanyiki bila sababu, tuna sababu. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Wazee walikuwa wanasubiri kupakuliwa kande, wakasema hatuwezi kula kande tena, naomba mkanunue mchele tubandike tuendelee kula. Zikanunuliwa na nyama. Msiba ukageuka kuwa furaha, msiba ukageuka kuwa hadithi na stori. Sikiliza nikwambie, hatusalisali. Kuna jambo Mungu alitenda kwenye maisha yetu, kutoka kuwa msera kuwa mhubiri wa Injili, kutoka kuwa chakibobu kuwa mtanashati, kutoka kuwa mseranondo kuwa mchungaji na nabii. Sio bahati mbaya, sio rahisi rahisi. Tuna sababu, maana Bwana ametutoa utumwani, kutoka kuwa malaya kuwa mke wa mtu, kutoka kuwa adha. Tuna sababu, tuna sababu. Kutoka kuwa mgonjwa kuwa mzima, tuna sababu, tuna sababu. Sema tena amina. Mtu akituona hivi anatuchukulia poa, lakini tulikotoka sio wa kawaida. Lazima tuwe na shukrani. Miili yetu lazima imtukuze Bwana. Tulikotoka hatukuwa hivi. Tuna sababu ya kumtukuza nani? Wengine mama zenu walikuwa nalia na nyie. Yaani mama alikuwa analia, akikuona tu analia. Unaishi lakini analia. Anajua muda wote wewe ni marehemu. Alikuwa analia. Umeokoka, kwa nini mama asikushangilie? Kwa nini mama asimtukuze Mungu? Sema mimi. Sema tena amina. Watu walikuwa wanaenda msibani, walipokutana na Yesu Kristo wakapona. Mtu marehemu akafufuka. Alipofufuka hawakuwa wanalia tena, wakarudi wanamtukuza Mungu, wakasema hakika nabii ametutokea kwenye nini? Kwenye mji. Sema amina. Sababu ya kuimba kwao, kuna Kuna mtu amefufuka. Sababu ya kucheza cheza kwao, kuna mtu amefufuka. Sababu ya yule mama mjane kumshangilia Mungu, kumtukuza, machozi kukatika, sababu kuna mtoto amefufuka. Nafikiri alianza kufikiria, huyu mtu angenitokea wakati mume wangu anakata roho kabla yeye hajamzika, na hisi na yeye ningekuwa naye mume wangu. Lakini hiyo ilikuwa ni kabla Yesu hajakuwepo. Kipindi ambacho Yesu amekuja, furahia matunda yake. Wewe ambaye umeokoka leo, kwa sababu kanisa la Gilgali limekuja mbele yako, mtukuze Mungu, maana ugonjwa wako unachukuliwa, laana yako inachukuliwa, masikitiko yako yanachukuliwa. Nataka nikwambie mateso yako yanachukuliwa katika jina la Yesu, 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 la Yesu. Kwa jina la Yesu, huzuni yako inachukuliwa, machozi yako yanachukuliwa, uchungu wa ndoa yako unachukuliwa, maumivu ya viungo yanachukuliwa. Yesu ni sababu ya sisi kusali, Yesu ni sababu ya sisi kuabudu, Yesu ni sababu ya sisi kuwepo mahali hapa, Yesu ni sababu, Yesu ni sababu. Wanawake wa Mbalizi, Yesu ni sababu. Wanaume wa Mbalizi, Yesu ni sababu. Mabinti wa Mbalizi, Yesu ni sababu. Vijana wa Mbalizi, natangaza ya kwamba Yesu ni sababu ya sisi kuabudu. Yesu ni sababu. Yesu ni sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Kila mtu ana mtazamo wake. Nina shuhuda za kusimulia, tena sio maigizo, ya ukweli kabisa dunia hii. Yesu alipokuwa anaenda Naini, alikutana na mwanamke akamwonea huruma. Mwanamke huyo amefiwa na mume wake, anakuja tena anafiwa na katoto kake, na watu wa ule mji wanashabikia kwenda kuzika mtoto. Sema mimi. Yesu akasema hapana, tua jeneza chini. Walipotua jeneza chini, walipotua chini jeneza, akasema wewe dogo, amka, amka umtoe simanzi mamako. Amka ukate uchungu wa mamako. Amka uyafute machozi ya mamako. Amka usahaulishe maumivu ya mume wake ambaye ni baba yako. Amka, amka. Yule kijana akaamka. Alipoamka akamsemesha yule kijana, akajibu, akamchukua akasema nenda kwa mamako. Nataka nikwambie, yako mambo yamekufa huko siku za nyuma, lakini hili ambalo limekufa limekutana na Yesu, limekutana na Mgilgali, limekutana na Mnazareti, limekutana na mtoto wa Jehova. Nataka nikwambie, lazima tuliambie amka. Kisukari tuliambie amka, TB tuliambie amka, ule ugonjwa maumivu ya sara tuliambie amka, katika jina la Yesu Kristo. Ikimbie kuachie na wewe uwe katika hali ya uzima. Mtu mmoja seme amen. Twende mbinguni, sema amina. Hatuna sababu nyingine. Tungekuwa tunataka warembo, tunakutana nao njiani wengi, barabarani wengi, wengi, wengi mno, wengi. Lakini tuko hapa, tuna sababu. Tuna sababu mahali hapa. Tuna sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanielewa sema naanza kuelewa. Haleluya. Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 8. Sababu ya kusali kwetu. Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Mimi ni mzabibu,
Yesu akasema, mimi ni mzabibu,
ninyi ni matawi.
ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Sikiliza vizuri, anayekaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yake, huyo anazaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lolote. Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu ambaye hajakaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi
anatupwa nje kama tawi na kunyauka.
na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
motoni, yakateketea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri. Yesu akasema, ninyi ni matawi na mimi ni mzabibu. Mtu anayekaa ndani yangu huyo uzaa. Aka katoto aka tukikatoa kwa mamake kasinyonye ziwa, tuanze kukapa mlenda, mchicha, Chinese, kisamvu. Kama huyu mama alikuwa na watoto mapacha, anayenyonya kwa huyu mama Atakuwa na afya njema. Yule ambaye tunaye sisi tunamlisha kisamvu, tukija kuwakutanisha hivi utapata majibu. Ambaye yuko nje na mama yake, hanyonyi maziwa ya mama yake, lazima atakuwa dhaifu, dhaifu wa akili, dhaifu wa afya, dhaifu wa kisaikolojia. Saikolojia yake itakuwa dhaifu, kwa sababu anatamani kumuona mtu anayeitwa mama, hamuoni. Lakini huyu hapa saikolojia yake itakuwa nzuri, kwa sababu anakutana na mama yake, anavuta maziwa ya mama yake, anasemeshwa na mama yake, lakini anakula chakula cha mama yake. Kwa atakuwa kiakili sawa sawa, kisaikolojia sawa sawa, kiafya sawa sawa. Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mkikaa ndani yangu mtazaa sana, afya yako itakuwa bora, biashara yako itakuwa bora. Nataka nikwambie hata imani yako itakuwa bora. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Isaya anasema roho ya Bwana iko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga
amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari za kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Sikiliza jambo la mwisho, kutangaza mwaka wa kisasi cha Bwana.
wetu.
Sema sema tena amina.
Amina. Amina.
Wangapi naongea nao? Naomba unisikilize vizuri. Rudia mama, katika huo mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Roho ya Bwana Mungu juu yangu
Cha kwanza, Yesu aliwahi kusema kaeni ndani yangu na mimi ndani Hawezi kuja Mungu akakaa ndani yako.
yenu
Kinachokuja kukaa ndani yako ni roho ya nani?
ya Mungu.
Na roho ya Mungu ikija kukaa ndani yako inakuja kuyafanya mambo haya.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Bwana amenipaka mafuta.
niwahubiri wanyenyekevu habari.
Cha kwanza ni wahubiri wanyenyekevu. Ina maana kuna watu sio wanyenyekevu, hata angesikia mambo mazuri namna gani bado sio mnyenyekevu. Anaamini vile alivyo yeye ndo bora kuliko mwingine, anaamini vile alivyo yeye ndo sawa sawa kuliko mwingine.
Amina.
Hata ungemshauri hashauriki. Lakini anasema tutawahubiri wanyenyekevu, wale ambao wanakubali kushauriwa, wanakubali kufundishwa, wanakubali kukosolewa, tutawahubiri habari njema ili waende wakafanikiwe. Mtu mmoja aseme amen. Alafu anasema amenituma ili kuwaganga, lakini kufanya nini tena?
Waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru
Kuwatangazia mateka uhuru, alafu
wao, na hao waliofungwa habari za
na wale waliofungwa habari za kufunguliwa.
kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Na mwisho anasemaje? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu.
na siku ya kisasi Amen.
Sikiliza vizuri nikwambie, kuna siku adui Yesu katika mstari ule katika ile kitabu cha Luka sura ya 9, sura ya 9 kama sio sura ya 9, sura ya 12 mstari wa 44 na 45, anasema Jerusalem, Jerusalem, mara ngapi nimekukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga, nikufiche, nikuhifadhi uwe salama, lakini umekataa. Anasema kuna siku adui zako watakuja wakuzunguke, wakujengee ukuta, alafu wakuchinjie humo ndani. Mara ngapi nimejaribu nikukusanye, lakini wewe umekataa. Sema mimi, sema nini tena? Na Yesu katika ile sura ya 26 Mathayo mstari wa 41 mpaka 44, Yesu anasema na wanafunzi wale mitume 12, anasema ombeni sasa hivi kabla hamjaingia kwenye majaribu, ili mkiingia kwenye majaribu muje muwe na nguvu ya kutoka kwenye jaribu. Sema amina. Sema amina. Kwa ingia kwenye maombi kabla tatizo halijatokea, kabla ugonjwa haujatokea, kabla wachawi hawajakuloga, anza kuomba, jikusanyie nguvu. Sema amina. Isaya anasema Tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, lakini sio kutangaza tu mwaka wa Bwana uliokubalika, na kutangaza siku ya kisasi ya kuwalipa mabaya waliotutendea mabaya, kuwaua waliotupangia vifo, kuwatesa waliotutumia mateso, kuwaangamiza waliokuwa wanataka tuangamie, katika jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo sababu ya kusali kwetu, siku ambayo adui zetu watajipanga, wakute tuna nguvu, wakute tunawaka moto, wakute tuna silaha za kutosha, wakute tuna mabomu ya kutosha, wakute sisi ni moto, sisi ni spika unazoziona, sisi ni maiki unazoziona, wakute sisi ni kanisa, wakija wakute sisi ni sura ya Jehova mwenyewe. Mtu mmoja sema amen.
Ndo maana nikasema nikae ndani yako, kwa maana mimi mwenyewe ningeshindwa kupambana naye. Ndo maana nikasema niishi ndani yako, kwa maana huko nje ningeshindwa kuwa salama. Haya. He, katikati ya maadui ukanipa maneno ya kusema, katikati ya vita neno ukanipa ujasiri. Ndo maana siwezi toka nje ndani yako, ndo maana siwezi kaa mbali nawe. Wewe ushindi wangu, wewe amani yangu, wewe faraja yangu.
Saba.